Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kabla hatujaanza darasa, huwa ni kawaida kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awasahilishe wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea masala ya sijidatu sahwi, na sijidatu sahwi tulieleza sababu zake, tukazungumza kwamba moja katika sababu ni kufanya jambo ambalo kwamba lau ukilifanya kwa kusudi itabatilisha swala, lakini ukilifanya kwa kusahau halibatilishi swala, lakini ni sunna baada ya kulifanya jambo kama lile, madamu ulilifanya kwa kusahau, usujudu sijida ya sahau. Na tukaelezea katika baadhi ya mambo kama hayo ni naqlu ruknin qawliyin fi ghairi mahalihi. Swala ina nguzo aina tatu. Hii swala tunaoiswali nguzo zilonazo ni tatu. Kuna nguzo kalbi, yani hiyo nguzo huisemi, yafanywa ndani kwa ndani, nayo ni nia. Nia mahala pake ni moyoni. Lau wewe ukawa utasema usalli fardhu salati, lakini moyoni ukasema urongo, kwa moyoni wala si swali, haitokuwa haina maana. Kule kusema ni kusaidia moyo kwamba kweli hili nilisemalo ndilo lilioko kwenye nini moyo wangu. Hata ndio utaona Waswahili ukifanya jambo saa ingine aukwambia wewe kitambo ilikuwa nia yako si nzuri, halijuaje? Lakini yale matendo kama kwamba asili yalikuwa yako ndani ya moyo, alafu viungo vikadhihirisha kile kilioko ndani ya nini ya moyo. Kwa hiyo nia mahala pake ni hapa moyoni. Kwa hiyo pale yule anayesema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala maamuman, hii si lazima kusema, lakini wewe wasema ili usaidie ule moyo wako kuhakikisha kwamba wewe waswali dhuhuri, wewe waswali hali ya kuwa ni maamuma. Lakini haimaanishi lao yule anayefunga swala Allahu akbar ikawa kwa moyoni mwake amekusudia kwamba yeye waswali ya dhuhuri raka nne lillahi taala, ima ni imaman au maamuman, ndiyo itakiwavyo, lakini kule kusema si makosa. Sasa hii nguzo moja yaitwa ruknun qalbi, nguzo ya moyoni. Alafu kuna na nguzo kauli, nguzo ya maneno. Nguzo za maneno ni nne. Ni takbira ile ya kuingia ndani ya swala, Allahu akbar, ile peke yake, ile takbira ile moja ndiyo ya lazima, ndiyo ya nguzo. Zile nyingine za kurukuu, za kusujudu. Lau mtu amefunga swala Allahu akbar, Akasoma Fatiha, kisha akataka kurukuu, akenda tu bila kusema Allahu akbar, hakusema Allahu akbar. Swala imesihi haikusihi? Ha? Muko wanawake wahujibu kwenye Facebook huko, lakini nyinyi mlioko msikitini, walioko nde huko hujibu, nyinyi mlioko hapa hamujibu. Mimi nimefunga swala, Amsaleh huko, Allahu akbar, nimeingia ndani ya swala, nikasoma Fatiha, nikasoma na sura. Baada yake nitataka kufanya nini? Kurukuu. Sasa kurukuu si kawaida, tukitaka kurukuu sema Allahu akbar. Mimi sikusema Allahu akbar, nimekwenda tu nikashika magoti. Swala imesihi haikusihi? Imesihi. Kwa nini? Kwa sababu ile nguzo ya kutoka kwenye kusimama kwenda kwenye kurukuu, ile takbira ya kutoka kwenye kusimama kwenda kwenye kurukuu si lazima, ni sunna. Tumefahamu? Na kisia takbira zote zilobakia, hata ile sami Allahu liman hamida, la mtu ameinuka tu, hakusema sami Allahu liman hamida, ameinuka tu. Imesihi haikusihi? Imesihi. Imesihi. Tutamwambia tu umeata sunna. Nguzo ni ile katika takbira zote zilipatikana ndani ya swala, ya nguzo ni ile ya kufungia swala ambayo inaitwa takbiratul ihram. Sasa hii ni moja katika nguzo za maneno. Nguzo ya pili ya maneno ni atashahudi, ile tahiyatu ya mwisho. Sikwambii ya nne, ya mwisho. Tahiyatu yoyote, ikiwa katika alfajiri ya raka ya pili, ikiwa magharibi katika raka ya tatu, ikiwa kama ya dhuhuri na alasiri na isha raka ya nne. Tashahudi ya mwisho ile ni nguzo. Ile tashahudi ya kwanza si nguzo, ni sunna. Ile attahiyatu almubarakatu as-salawatu au attahiyatu lillah, kwa namna ilivyopokewa kwa riwaya tofauti tofauti. Manake siku hizi umekuwa ukielezea mwingine kwambia na hii ni wetu kwa ile itakayo. Ziko riwaya nyingi zimepokewa za tashahudi, lakini ile tashahudi ambayo kwamba wewe waisoma katika rakaa ya mwisho ni nguzo. Kwa hiyo tumepata nguzo ya kwanza ni takbiratul ihrami, nguzo ya pili ni nini? Tashahudi ya mwisho, tahiyatu ya mwisho. Nguzo ya tatu ni Fatiha. Mmeiruka mimi Fatiha. Yani nguzo ya kwanza ni takbiratul ihrami, nguzo ya pili ni Fatiha. Ile suratul Fatiha ni nguzo kwetu sisi madhhabu ya Imam Shafi'i, na kadhalika kwa madhhabu ya Imam Malik, na kadhalika kwa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal. Ama kwa madhhabu ya Abi Hanifa ni wajib, si fardh. Kwa maana kwa Abi Hanifa waweza kusoma chochote, si lazima usome suratul Fatiha, kwa sababu wao wamechukua hadithi, na haya maelezo tumeshaelezea, lakini sasa nikukumbushana. Wao wamechukua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomwambia sahaba, idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, ukisimama kuswali piga takbira, kisha soma kile ulionacho katika Qur'ani. Kwa hiyo kwa Abi Hanifa si lazima usome Fatiha, waweza kusoma chochote, muhimu iwe ni Qur'ani. Kwa hiyo nguzo ya kwanza takbira, nguzo ya pili Fatiha, nguzo ya tatu ni tashahudi, nguzo ya nne ni salamu, ile salamu moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, ile ni nguzo, salamu moja. Ya pili ni sunna. Na madhehebu mengine wao hawana salamu mbili, salamu ni moja tu, hiyo hiyo, assalamu alaikum wa rahmatullah, hiyo hiyo moja. Kwa hiyo usiende mahala ukaona hey, mbona mpiga moja? Jua iko pia ya salamu moja. Na kwetu sisi salamu ni mbili, lakini ya kwanza ni nguzo, ya pili ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo nguzo nne ni za maneno. Sasa katika hizi nguzo yoyote utakao kuihamisha sehemu siyo yako, siyo yake, mfano, na si lazima uihamishe yote, walau juz'an. Kwa mfano, kawaida mtu akisha raka ya mwisho, akisha kutoka kwenye sijida ya pili hufanya nini? Huketi tahiyatu. Akiketi tahiyatu husoma nini? Husoma tahiyatu. Si umeketi tahiyatu? Yatakiwa umeketi tahiyatu usome Atahiyatu, wewe ukaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe uko kwenye kisimamo, uko kwenye kikao, lakini ye miskini amesahau. Tutamwambia amehamisha nguzo ya maneno kwenye sehemu ambayo kwamba siyo yake. Sasa je, swala imebatilika? La, swala haikubatilika. Tutakuuliza wewe, umefanya kusudi, umesahau? La, umefanya kusudi, swala itabatilika. La, umesahau, swala haikubatilika, lakini ni sunna kabla hujapiga salamu usujudu sijida ya sahau. Au umesimama Allahu akbar, kwenye kusimama atakiwa usome nini? Suratul Fatiha. Wewe ukaanza attahiyatu almubarakatu alsalawatu. He, mbona yeo mapia? Tutakuuliza umefanya kusudi au umesahau? Sema nimesahau. Swala haijabatilika, lakini ni sunna baada yake usujudu sijda sahau. Au uko kwenye tahiyatu ya kwanza, yatakiwa baada ya kumswalia mtume ufanye nini kwenye tahiyatu ya kwanza? Ukimaliza kumswalia mtume usimame. Wewe umemaliza kumswalia mtume, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukakumbuka kwamba ewe, manake kuna wengine wakisahau kisha husema yeye amesahau, ilikuwa basi umesahau, endelea na swala. Yeye amesahau kisha mtume mmesahau. Sasa hii ni mtume mmesahau ndio imekuvundia swala. Wewe kule kusahau hakukuvundika swala, umepiga salamu mahala si pake. Yaani wewe umepiga salamu sehemu siyo yake. Kwa hiyo tukwambia hakuna matatizo, hakuna makosa ya kuwa wewe umepiga salamu sehemu siyo yake, ila tutakwambia endelea na swala. Kabla ya kupiga salamu ni sunna usujudu sijida ya sahau. Ya pili tulisema tarku ba'dhin min ab'adhi sala au ba'dhi al-ba'd walau tarakaha amdan. Sala tulizungumza kwamba ina vitu vitatu, ina arkanun wa hayatun wa ab'adhun, au arkanun wa ab'adhun wa hayat. Sala ina nguzo, tulieleza nguzo za swala. Ina na ab'adhu sala. Ab'adhu sala ni zile zile sunna za swala, lakini zimekuwa upgrade. Yani zile sunna ziko aina mbili. Kuna sunna ni sunna tu za kawaida, ukiacha katika hizo sunna za kawaida si sunna kusujudu sijda sahau. Kuna na sunna zimekuwa upgrade zikaitwa ab'adhu sala. Hizi sunna hizi ukiacha ni sunna baada yake usujudu sijda sahau. Katika sunna ambazo kwamba ni sunna ukiacha, si sunna kuacha, lakini ni sunna kuacha, ni sunna ukiacha. Kuna tofauti sunna kuacha na ni sunna ukiacha. Yani lao ukiwa hukuileta hiyo sunna, ni sunna usujudu sijda sahau kwa ajili ya kureplace ile sunna ambayo kwamba wewe uliiacha kwa kusahau. Na katika makosa jamanini yanayofanyika ni kuitakidi kwamba ni sunna katika swala ya sunna kuacha sunna. Kuna tofauti. Kuna wewe huleti tu ile sunna, lakini kuna watu wanaitikadi kwamba ukiswali sunna kuna baadhi ya sunna si sunna kuzifanya. Kwa mfano, ni wengi wanaoswali tarawehe hawaleti dua uliftitah. Si ni sunna? Ukifunga swala Allahu akbar, kabla ya kusoma sura Fatiha utasoma nini? Kuna dua yaitwa duaul istiftah, ile Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Si ni sunna ulete hini? Wengine walete ile nyingine, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala azamatuka wa la ilaha ghairuka allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'ti lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddi. Ziko zimethubutu kwa hadithi tofauti tofauti. Sisi tuliozoea ni hini Allahu akbar kabira. Sasa hini ni sunna, lakini wengi wanaoswali tarawehe haswa maimamu hawaisomi. Maanake utamsikia imamu Allahu akbar bismillahir rahman, wapi wakati aliosoma? Je, ni sunna kwenye swala ya sunna kuacha sunna? La, si sunna. Mpaka sisi maamuma huona ukiswali tarawehe si sunna kuleta ile. Ni sunna imamu akishakusema waladhdallin, alete amin pamoja na imamu, kisha ni sunna anyamaze. Lakini maimamu wengi kwenye swala tarawehe hawanyamazi, utasikia waladhdallin amin bismillahir rahmanir rahim. Kwa nini aache sunna? Je, ni sunna kwenye sunna uache sunna? Tumefahamu? Sasa kuna sunna ukiziacha ni sunna baada yake usujudu sijda sahau, yani kabla ya salamu. Na kuna sunna ukiziacha si sunna kusujudu sijda sahau. Kama hii dua al-iftitahi si sunna, kama hii ni kunyamaza baada ya amina si sunna. Sasa wewe ni sunna gani ukiziacha ni sunna kabla ya kupiga salamu usujudu sijda sahau? Ni hizi tahiyatu ya kwanza. Tahiyatu ya kwanza. Unapoacha tahiyatu ya kwanza, kuna hali mbili, kuna hali mbili, tufahamu vizuri. Wewe umesahau kukaa tahiyatu ya kwanza, suala umekumbuka wakati gani? Ikiwa wewe umeisahau, lazima maana kuisahau kwamba umeinuka ukasimama, si ndio? Sasa katika kusimama kwako kuna hali mbili, baina ya tahiyatu ni chini na kusimama ni juu, katikati yake kuna nini? Hashim huko baina tahiyatu ni chini kabisa, kusimama ni juu kabisa, katikati yake kuna nini? Jamanini, muko na mimi? Ima katika vitendo vya swala, ima mtu atakuwa amesimama, ima atakuwa amekaa, ima atakuwa hakusimama hakukaa, amefanya nini? Amerukuu. Tuko wewe hukusimama, wewe hukukaa, utakuwa umefanya nini? Umerukuu. Sasa wewe ulipoacha ile tahiyatu, kuna steji mbili tutakuuliza, ulikuwa karibu na rukuu, ulikuwa karibu na kisimamo? Tuko hapa? Wewe umesahau ile tahiyatu ukainuka. Kule kuinuka kwako waweza ukakumbuka kabla hujafika sehemu ya kurukuu, si ndio? Jamanini, muko na mimi hapa? Mimi nimeacha tahiyatu, nainuka. Ile kuinuka kwangu nimekumbuka, lakini sijafika katika steji ambayo kwamba steji kama ile ningeambiwa mimi niko kwenye rukuu. Hapa ni sunna urudi ukae, wala si sunna usujudu sijda sahau. Kwa nini? Kwa sababu wewe chini uko karibu zaidi kuliko. Tumefahamu? Narudia tena, steji ya kwanza ni kuwa ni mimi nimeinuka, Lakini kule kuinuka kwangu sijafika kwenye kurukuu, nikakumbuka kwamba mimi nimeacha tahiyatu, twakwambia ni sunna urudi na si sunna usujudu sijda sahau. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ulokumbuka chini uko karibu zaidi kuliko juu. Tumefahamu vizuri hapa. Sehemu ya pili, nimeinuka lakini nishaipita steji ya rukuu, lakini sijafika kwenye steji ya nini? Ya kusimama. Lakini mimi kwenye steji ya kusimama niko karibu, sijasimama, lakini nishapita steji ya kurukuu. Ukipita steji ya kurukuu huwa uko karibu na kusimama, uko karibu na kukaa, uko karibu na kusimama. Tutakwambia ni sunna urudi na ni sunna baada yake usujudu sijda sahau. Ama la, mimi nimekumbuka nishasimama, nikikumbuka kwamba mimi nimeyata tahiyatu nishasimama, si sunna kurudi, haifai, sio si sunna, haifai kurudi. Na lau umerudi na wewe wajua haifai kuwa haifai kurudi, ni swala yako imefanya nini? Imebatilika. Nirudie tena, mimi nimekumbuka kwamba nimeata tahiyatu, nishafanya nini? Nishasimama. Wajua maana kusimama? Yani mimi nishasimama, Allahu akbar. Tuombeni Mungu, kuna siku nitazionesha hizi zitu. Mnahitaji kizungu theory au practical? Practical insha Allah, iko one day, yes, insha Allah. Yani mimi nimesahau kukaa tahiyatu, lakini nikikumbuka nishasimama mwenyewe, ile nataka bismillah, si kusema yani kwa moyoni nimesahau kuketi tahiyatu. Je, nafaa kuketi? Haifai. Nikiketi, ukiketi tutakwambia una moja katika mawili. Je, umeketi ni kusudi au umeketi kwamba hujui kwamba hufai kuketi? Sema nimekaa sijui kama haifai kuketi. Haraka nuka, haraka wey. Kwa nini? Sababu uliposimama, kusimama ni nguzo, kusimama ni lazima, na kile kitahiyatu ni nini? Ni sunna. Haifai kuacha faradhi kwa ajili ya sunna. Sema najua kuwa haifai kuketi, lakini mmeketi tu, basi huna swala tu. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Kwa hiyo kuna njia ziko ni aina ngapi? Ukikumbuka tutakuuliza umekumbuka wakati gani? Hata sijafika sehemu ya kurukuu. Kwambia ni sunna ukae, wala si sunna usujudu. Nimekumbuka baada nishaipita stage ya rukuu, ni sunna ukae na ni sunna baada yake usujudu sijda sahau. Nimekumbuka nishasimama, haifai kukaa. Ukikaa na wewe wajua kuwa haifai kukaa, swala yako imefanya nini? Imebatilika. Sasa wewe ni maamuma. Suala liliyoko hapa, ikiwa ni wewe peke yako sawa, wewe maamuma, imamu ameata tashahudi, umemsikia imamu Allahu akbar, ukisikia ile bar, maana yake kwamba ashafanya nini? Ashasimama. Huku kuna mtu subhanallah, imamu Allah, akarudi kufanya nini? Imamu halikusoma swala, limetiwa kibulani naye limeingia haraka haraka. Tumekwambia ukisha kusimama hufai kufanya nini? Imamu usikia imamu subhanallah, subhanallah, imamu akaona miskini atakasirika, ngoja Allahu akbar. He, sasa anayekaa twakwambia swala yake haifanyi nini? Imefanya nini? Imebatilika. Sasa imamu amekaa, maana swala yake imefanya nini? Na imebatilika na haifai. Katika shuruti za kumfuata imamu, shuruti za kumfuata imamu ni an la ya'lama butlana salati imamihi, an la ya'lama butlana salati imamihi, asijue yule maamuma kwamba imamu swala yake imebatilika. Sasa wewe huyu imamu amefanya jambo la kubatilisha sala, wafaa kumfuata? Wanazuoni wametwambia Ima utatia nia ya kumkhalifu ukiona kwamba sikuwa huyu amefanya kusudi, au utasema ah, miskini imamu haiyui kamwe kwamba haifai kukaa, huiswalishia tu imamu haijui kamwe. Jamanini, hichi kibula si cha kupiganiwa, ni jukumu. Hichi kibula si cha kupiganiwa, ni jukumu, ni jukumu, na hasa wenye sauti nzuri. Mungu awazidishe wawe wengi, lakini twawaomba waisome swala kisawa sawa. Tumefahamu hapa? Haya, mimi nimekaa tashahudi vizuri, manake kuna tashahudi, kuna ile tashahudi. Tashahudi imekusanya vitu viwili, kile kikao chake na ile kusoma tashahudi. Mimi nilikaa tashahudi, lakini nimekaa sikusoma. Nilikuwa nikifikiria, sijui bosi nikimwambia kitu fulani atanikubalia, sijui. Wewe badala ya kusoma tashahudi umekuwa hupanga mipango ya kazini, au umekuwa hupanga mipango mingi. Tuko mpaka ukishtukia Allahu, we mwenyewe Allahu Akbar, uko juu umesimama, ukakumbuka mimi nimekaa lakini sikusoma. Manake tashahudi ni vitu vitatu vatakikana: ukae, usome tashahudi na umswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile tashahudi. Lau umekaa na ukasoma tashahudi mpaka Attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bas ukainuka, tutakwambia bado watakiwa usujudu sijda sahau. Kwa nini? Hukumswalia Mtume. Ilikuwa umswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad au Allahumma salli, na ndio bora zaidi, ala sayyidina Muhammad. Tuko naam, tuko hapa sasa. Wewe umekaa tahiyatu, lakini hukumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umekaa ukasoma tahiyatu, bado swala ya Mtume, tutakwambia wadaiwa kusujudu sijda ya sahau kabla ya swala. Kwa hiyo yawezekana umekaa tahiyatu hukusoma ile tahiyatu, yaweza kawa umekaa tahiyatu ukaisoma tahiyatu usimswalie Mtume katika tahiyatu ya kwanza. Ya pili katika abaadhi sala ni kuata kunuti kwenye swala ya alfajiri au kwenye witri baada ya nusu ya pili ya Ramadhani, baada ya nusu ya kwanza, yani kwenye nusu ya pili ya Ramadhani ni sunna kwa Imam Shafi, yani ni katika baadhi sala ukaacha kunuti. Au kunuti tumesema si lazima wewe katika swala ya asubuhi baada ya itidali ya raka ya pili kusema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Sawa, hii ndio kunuti iliyozoeleka. Si lazima kuileta hii, waweza kuleta dua yoyote, muhimu ikusanye mambo mawili, maombi na sifa ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Mathalan, mtu akasema Allahumma ighfirli ya Ghafur, amemsifu, ameomba hakuomba? Allahumma ighfirli ni e Mola nisamehe. Ya Ghafur ni sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamwambia ameleta kunuti. Sasa ukileta hii ni Allahumma hdina fi man hadait, hakikisha utaileta typical, yani utaileta exactly vile vile ilivyopokewa. Kwa mfano, Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi, fa innaka taqdi. Wewe ukasema innaka taqdi, umeondosha nini? Fa innaka taqdi, wewe ukasema innaka taqdi, au badala fa innaka ukasema wa innaka taqdi. Umebadilisha nini? Fai ukaweka nini? Ni sunna sujudu sida sahau. Kwa nini umeacha harufu katika baadhi min abadhi sala? Ingawa wengi tunaosali hatuleti kabisa hizi, haswa maamuma. Maamuma, kuna maamuma lao tukamuuliza apenda mno kunuti, lakini ukimwambia pale imamu akishakufika waqina sharra ma qadait, kisha wasema nini? Sijui. Hajui, na ni kweli hajui. Na kwa nini awe hajui? Hakusikia, ile amehifadhi kwa kuisikia. Na kwa nini asisikie? Basi tu maimamu mabakhili. Kwa sababu nani aliwaambia fiteni sauti? Ilikuwa imamu aendelee vile vile, innaka taqdi wala yuqla alaik. Kwa sababu ukisoma nasi ya zitabu za fiqihi, wayushariku lmamumu limama fi thana, maamuma na imamu watashirikiana pale, walete pamoja. Sasa we imamu huleta kwa siri, tutajuaje sisi maamuma? Sisi maamuma hatukusoma, tutaijua kwamba hiyo dua ni dua gani baadaye. Wewe usema kwa siri, utasikia manake maamuma wengine huona na haya sasa, asionekane kwamba hajui kusoma. Ukimuuliza umeomba nini wewe? Hakuomba lolote. Yataka yule imamu aendelee, innaka taqdi wala yuqda alayk fa innaka taqdi wala yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falaka alhamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilayka. Hapa ndio umemaliza, hapa ndio umemaliza. Na ni uzuri, ni uzuri, si makosa, si haramu, lakini ni uzuri. Dua yoyote ikiwa imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au dua ile imepokewa ni aya ya Qur'ani, usipunguze, usizidishe, sababu mwenyewe Mtume ajua siri gani mpaka Mwenyezi Mungu akamfundisha matamshi kama yale. Mathalan, kuna watu huomba dua, jamanini, sijasema ni madhambi wala ni makosa, lakini si uzuri, ni taaduban maa nas, ni uzuri kufanya adabu na nasi ya Mwenyezi Mungu na nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, kisha watuba alaina. Wengi husema watuba alaina ya maulana, si ndio? Kwenye Qur'ani iko ya maulana, sema asi Qur'ani mimi ni dua, tuete vile vile, kwa sababu ni tutunge adabu ya lile neno la mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini si haramu, lakini ni uzuri. Kama hii ni kunuti, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta hivi, waqina sharra. Lakini utaona baadhi ya watu sema waqina wasrif anna birahmatika, ile wasrif anna haiko kwenye nasi, birahmatika hakuna kwenye nasi, na Mtume waijua hiyo. Sasa kutunga ile nasi ni uzuri, ulete dua ikiwa imepokewa ndani ya Qur'ani au dua ikiwa imepokewa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilete bilharfi alwahid, vile vile, usizidishe usipunguze. Tumefahamu hapa. Kisha katika tashahudi ya mwisho ni sunna baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam uswalie na ali za Mtume, useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama wewe wapenda kunena namna hiyo. Lakini kama utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Pia ni sawa. Pengine mtu anaweza kunambia wewe, si hapa umesema tulete vile vile hapa tulete nasi vile vile. Hii ni si dua, yani siseme si dua, Allahumma salli, Mola msalie, ni dua, si dua. Sikubadilisha dua wala sikuongeza kwenye dua, nimeliadhimisha jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa mimi siwezi kulitaja jina la Mtume bila kulitilia Sayyidina. Kwa hiyo ukiata kuwaswalia ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madhhab ya Imam Shafi ni sunna usujudu sijda sahau. Kadhalika katika sababu za kusujudu sijda sahau, iqa'u ruknin fi'liyin ma ihtimali ziyada, ni kupatikana nguzo ya kitendo na kuwa yawezekana kuna possibility ya kuwa hii nguzo ni ya zaidi. Mathalan, wewe umesujudu ukainuka, kisha ukashitia shaka hii ya pili ya kwanza. Kule kutia shaka tu kuwa hii ya pili au ya kwanza, yaweza kuwa ni ya pili na yaweza kuwa tuko jamanini. Wewe ulipotoka kwenye sijda wataka kuinuka, lakini ukatia shaka mimi nimesujudu mbili, nimesujudu moja. Kule kutia shaka yawezekana umesujudu mbili na yawezekana kuwa umesujudu moja. Sasa la kufanya kabla hujainuka lazima utoke shakani. Ni lipi la kutoa shaka? Sujudu. Sasa waweza kuwa hii sijida ulosujudu yawezekana kuwa ya pili na yawezekana kuwa ya ngapi? Ya tatu. Haikuwezekana wewe kutia shaka ila kwamba kuna possibility, kuna uwezekano kuwa ni kidogo, nawezekana kuwa ni sawa. Kwa mfano, umetoka kwenye sijida ya pili, lakini mimi hii ninayoinuka ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya tatu au ni rakaa ya nne. Yawezekana kuwa ni ya nne na yawezekana kuwa ni ya ngapi? Ya tano. Tuko yawezekana kuwa ni ya nne na yawezekana kuwa ni ya tano na yawezekana kuwa ni ya tatu. Si umetia shaka we? Uwezekano huko hawezekani? Tutakwambia sasa, sijui wallahi, ya nne ya tatu. Tukwambia inuka. Lakini kule kuinuka kwako we umeinuka ni kufanya kwa kutoka shakani. Umetia shaka, nilikupa 200, nilikupa 100, nipe tena 100. Lakini ile mia ukinipa, umesikia nyinyi mbadilisha senti, nilikupa 100, nilikupa 1000. Kutoka shakani ulimpa 100, mtimizie. Sasa yawezekana zile ulomtimizia za zaidi na zawezekana kuwa ndizo za sawa sawa. Sasa kwa kuwa kule kuna uwezekano, ndio kaambiwa iqa'u ruknin fi'li mahtimali ziyada, ni kuipatisha nguzo ya kitendo na huku kuwa kuna uwezekano ya kuwa wewe ile nguzo ni ya zaidi. Kwa kuwa ile nguzo ni ya zaidi, yawezekana, sio kwamba ni hakika, manake haifai kuzidisha nguzo. Huwezi kunena leo najisikia da, hii swala leo iko poa kweli, nataka raka tano leo. Haram. Sema wallahi kisijida cha leo kitabu, once more. Hakuna once more, sijida mbili tu. Lakini sasa wewe umesujudu sijida moja, ukiinuka mimi nimesujudu mbili, nimesujudu moja, tutakwambia sujudu tena. Lakini hii ni sujudu tena, yawezekana kuwa ndio ya pili na yawezekana kuwa hii sijida ni ya ngapi? Ya tatu. Tumefahamu? Sasa kwa kuwa kuna uwezekano, ni sunna baada yake sujudu sida ya sahau.
Haya, mara nyingi mtu hutokea namna hii. Saa ingine mtu amesujudu sijida moja tu, kisha akainuka yeye kuona amesujudu sijida ya pili, lakini akisimama, pangine amesimama ataka kurukuu, akakumbuka mimi nilisujudu sijida ngapi? Moja. Kwa yakini ana hakika ile sijida nilosujudu mimi ni ngapi? Moja. Lakini amekumbuka wakati gani? Amekumbuka wakati gani? Amekumbuka na yeye hayuko kwenye sijida. Amekumbuka na yeye hayuko kwenye sijida, kuwa yeye ameata sijida, ni lazima ende kwenye sijida ya sujudu. Uko kwenye kisimamo, hata kama uko kwenye kurukuu, acha rukuu, nenda kwenye nini? Sijida, kisha urudi, kwa sababu ile rakaa haijakamilika. Lakini mimi nimekumbuka sijida na mimi niko kwenye sijida. Hii ni rakaa ya pili, nikakumbuka kwamba rakaa ya kwanza niliacha, nilisujudu sijida moja, hakuna tatizo. Hii ndo rakaa ya kwanza. Sio ulisahau sijida kwenye rakaa ya kwanza, umekumbuka sijida na wewe uko kwenye nini? Sijida ya rakaa ya ngapi? Ya pili. Hii rakaa ya pili ndio rakaa. Mimi niko kwenye raka ya tatu, mmekumbuka sijida ya raka ya kwanza, nimeacha raka ya kwanza, nimesujudu sijida moja, nikakumbuka sijida kwenye raka ya tatu. Hii ya tatu ndio ya ngapi? Umekumbuka kwenye raka ya nne, ile raka ya nne ndio itakuwa raka ya ngapi? Ukikumbuka kitendo chochote kwenye kile kile kitendo, ile raka ya nyuma ifute, minus one. Ukikumbuka before ya kile kitendo, mimi nimekumbuka sijida, niko kwenye rukuu, maana acha rukuu, nenda kwenye sijida, kwa sababu ile raka ya nyuma haijakamilika. Umekumbuka wewe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, nini? Kusujudu. Nenda kasujudu, si ngoja mmalize kusoma. Ile rakaa haijakamilika. Wewe atakuanza rakaa ya pili, si mwanzo kamilisha moja, utaanza mbili kabla moja, haifai. Tumefahamu sasa. Maneno ni imamu, maneno wewe ni imamu, umesoma, umeswali, umeata sijida moja, ukikumbuka umesimama huku, tukwambia rudi. Sasa maamuma vipi huyu bwana amesimama tena, yarudi tena chini bila kurukuu, swala gani ni bwana, tuletea mambo gani huyu tena? Hii hata Saudia hatujaiona, hata Iraki hatujaiona, imekuwa kila nchi upelekwa swala ile haijaonekana. Kazi. Ukiacha nguzo hutosema kisha baadaye nitasujudu sijida sahau. Nguzo lazima. Wa kullu ruknin qad taraktahu sahiyan fama ba'dahu laghun ila an tatiya bimithlihi yanubu anhu. Nguzo yoyote uloiacha, chochote kilokuwa baada ile nguzo hakihesabiwi mpaka uilete ile nguzo. Ina maana lau ukasoma Fatiha haihesabiwi, ukarukuu hakuhesabiwi. Ukiingia kwenye sijida, hii sijida ya replace sijida ile ya raka ile, ina maana hii raka ya nyuma yote haimo. Hii ndio sijida ile raka ile uloiacha. Kwa hiyo mimi niliacha sijida ya raka ya kwanza, nimekumbuka kwenye raka ya nne kwamba mimi nimeacha sijida ya raka, ina maana raka ya pili ndo raka ya ngapi? Na raka ya pili ina raka ya tatu ndo raka ya ngapi? Na hii raka ya nne ndo raka ya ngapi? Kwa hiyo wewe hii ni raka ya tatu, sio raka ya nne. Raka ile ya pili ndo raka ya kwanza, raka ya tatu ndo raka ya pili, raka ya nne ndio raka ya tatu. Hii wewe usihesabu ni raka ya nne, bado wadaiwa raka moja. Tumefahamu vizuri hapo? Ewa. Sasa mi nimeswali mpaka nimemaliza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Unani?
Do, na shaka sijui ile raka ya kwanza nina sujudu sijda moja au mbili. Una nini? Una shaka. Tufahamu Kiswahili. Hakusema oe na hakika mimi swala raka ya kwanza mmesujudu sijda, na shaka nilisujudu sijda mbili au moja. Hatana nayo shaka hiyo, haina neno. Lakini shaka imekuja wakati gani? Baada ya kupisa. Mwajua maana kupisa? Yani kupiga salamu. Ile shaka imekuya baada wewe ushamaliza swala. Shaka sio yakini. Shaka haidhuru baada ya salamu ila kwenye mambo mawili. Do, mimi nilitia nia kwa nataka kuswali au najiswalia hivi hivi. Ehe. Mimi nilifunga swala au nilikuwa ndani tu najiona na swali tu. Yani ile Allahu aliingia ndani ya swala au alikuta tu ye huruku, hayo hata ameingia ingia vipi? Hii hudhuru hata baada ya salamu. Lakini do, mimi nasoma Fatiha kweli au sikusoma? Hii shaka imekuja wakati gani? Baada ya kupiga salamu, haidhuru. Ehe. Umetia shaka sasa wewe, mimi nimeswali raka nne au raka tatu, ufanye nini? Tutakuuliza, unaposema nimeswali raka nne au tatu, kilotiliwa shaka ni raka ya ngapi? Jamani, ni nyinyi mlioko hapa Mvaswahili, unaposema nimekupa au zile pesa zako nilikupa au sikukupa, kilotiliwa shaka nini? Nikumpa au sio? Sasa unaposema nimeswali tatu au nne, iliyotiliwa shaka ni idadi gani? Ha? Jamanini, wallahi ya. Wewe unaposema we mwenyewe nimeswali tatu au nne, kilotiliwa shaka ni idadi gani katika hizi mbili? Ha? Tatu. Wewe umesema je, mimi nimeswali tatu au nne, iliyotiliwa shaka siku zote ni ile au. Ni tatu ni hakika si hakika, lakini iliyotiliwa shaka nini? Kwa hiyo swali ya nne, nimekupa au sikukupa, iliyotiliwa shaka ni nini? Ni kule kwa hukumpa mpe. Nimekwenda au sikwenda? Hukwenda. Nimekuja mara mbili au mara moja? Moja umekwenda, ile mara pili ndio iletiliwa shaka. Sasa wewe ukitia shaka siku zote, nimesujudu au sikusujudu, iliyotiliwa shaka nkusujudu, sujudu. Nimesujudu mara mbili au moja, iliyotiliwa shaka ni ile mbili, umesujudu mara moja. Angalia tofauti, nimesujudu au sikusujudu, lilotiliwa shaka nkusujudu, si mara msujudu. Nimesujudu mara mbili au mara moja, umesujudu, iliyotiliwa shaka mara ngapi? Sujudu ya pili. Lakini juu la hili utaeta rakaa moja, si umetia shaka umeswali tatu au nne, utaeta ya nne. Lakini yawezekana hii ni ya nne kuwa ni ya tano. Kwa hiyo baada yake utasujudu sijda ya sahau. Sasa wewe waswalisha imamu sasa, mama yangu, umetia shaka ni ya tatu ni ya nne, wewe ukasimama, ni ya tatu. Maamuma sasa, subhanallah, kwamba wewe hii ni ya Au wewe umeshika yakini kwamba hii ni ya nne, utaketi. Maamuma subhanallah kwamba hii ni ya tatu, fanya nini? Simama. Ukiona imefika sasa hadi tawatur, maamuma kila mmoja huku subhanallah, hata shaka yako shika yakini ya ndani wako tuko umeona sasa ni msikiti mzima umekuwa subhanallah subhanallah subhanallah. Wengine watakwambia kweli umesahau ya tatu hiyo. Maana siku hizi mambo.com, mwingine atakwambia swali oye, ya tatu hiyo unsahau. Wengine ataitamka Kiarabu Kiarabu, nsahauta. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, kuna jamaa mmoja alifanya jambo ndani ya swala. Mtume akamwambia, kwa nini mwapiga makofi ndani ya swala? Idha nabahu ahadukum shay'un wa huwa fi salah falyusabbih fa innama tasfiqu linnisa. Na hii ilikuja wakati wa bwana mmoja, Mtume swalla sallam alikuwa akiswalisha akachemua eche, akamwambia asalamu alaikum, badala kumwambia yarhamukallah. Au alimrehemu ndani ya swala, masahaba wakamtolea mato, akamwambia thakalatkum ummakum madha tandhuruna li, he, mbona mwanitazama, mmefanya nini mimi? Manake kama mfanya nini mimi, mbona unanitazama namna hii? Wale kawa sasa umpiga makofi kwamba nyamaza, haifai kufanya nini, kuzungumza. Mtume swalla sallam akamwambia hey, hakuna kupiga. Mwambia mnani mlikuwa mkipiga makofi? Akamwambia Rasulullah, huyu alikuwa akizungumza ndani ya swala. Mwambia Rasulullah, wamenitolea mato watu wote hawa bwana. Hatari jamanini. Mtu akikosea ndani ya swala, hata akafanya kosa aina gani, yatakiwa birifqin walinin. Wa illa, nimewahi kukitoa kisa hichi, lakini ilikuwa si hapa Mombasa. Waweza ukamfukuza mtu kabisa. Kuna bwana miskini alikuwa na stress, stress zimemjaa, akasema ngoja nende zangu msikitini nikaswali asa, kwa sababu asli, sikiliza, wallahi sikiliza, hakuna litakao kukutolea stress ila hili hili peke yake, peke yake. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakuna litakaokupa moyo wako utulivu kama dhikrullah. Ukijiona una stress, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka dawa ya stress ni tasbih. Walaqad na'lamu annahu yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih. Sisi tumejua kwamba wewe kifua chako kina dhiki kwa wanayoyasema. Ukiwa wewe una dhiki wasemwa semwa, dawa yake ni hii aliyopewa Mtume, fasabbih bihamdi rabbika. Eta subhanallah. Tena imekuja karibia mara nne zile aya tusizikumbuki hivi sasa, lakini imekuja mara nne zote. Mwenyezi Mungu humwambia tumejua wewe una dhiki, ete tasbihi, ete tasbihi, karibia mara nne ndani ya Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu asema ala bidhikrillahi, hakuna yani, jua wewe bidhikrillahi, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Bidhikrillahi peke yake tatma'innu alqulub, nyoyo hupumba. Sasa bwana akasema ngoja nende msikitini ni swali, inshallah hii dhiki itaniondokea. Meingia msikitini miskini, kiingia metawadha kiswali, simu imelia baba, na simu yake ameweka hizo nyimbo hizo nyimbo. Na sisi wengine ni hata tukiwa kwenye swala kuna nyimbo fulani zikipigwa zitakukuna.
Tuliwahi kutoa kisa, bwana mmoja alikuwa ni mraibu wa nyimbo na kawa ndo imamu. Sasa siku hiyo kuna gari ikaja ikapaki nde ya dirisha hapo, na yeye uswalisha. Sasa ile kwenye ile gari kuna nyimbo yeye aipenda, ile nyimbo yale mahadhi ayapenda sana. Nyimbo yenyewe kwa yasema jino la pembe si dawa ya pengo. Sasa hii ndo imefika pale na yeye ndo amerukua Allahu Akbar. Sasa ile ndo hukariri sasa, jino la pembe si dawa ya pengo. Basi alitoka nayo sami Allahu liman hamida yale mahadhi yamemtukua akajisa. La haula wala quwwata. Wengine sisi pigwa nyimbo hapo, kama mtu kidogo wewe uswali wewe, nyimbo imemtukua, la haula wala quwwata illa billah. Sasa yule bwana miskini simu ikapigwa ndani ya swala, yeye yuko ndani ya swala na yeye miskini ni hayo. Watu wengine unajua simu ikilia ndani ya swala, simu ikilia ndani ya swala hubabaika haswa, kawa hayui afanye nini miskini. We toa taratibu, si simu imelia, toa taratibu pap, angalia batoni yako mvipi, fanya taratibu pap, zima pap, bora kuliko uliate simu fujo na msimu wa Kichina nini baba, simu moja za kuwekea klabu hulia kweli kweli. Sasa ikawa ni nyimbo, nyimbo yenyewe mbaya, nyimbo yenyewe licha kuingia msikitini hata madarasa haifai. Haya, kimpiga salamu imamu alishika spika. Uchafu gani uno? Watu gani hawa? Mungu hawapendi watu namna hii. Hutukua vundu fujo huko akakuletea ndani ya msikiti, wakaleta nyumba ya Mwenyezi Mungu, akaleta mambo kama haya, mambo mabaya, matango kama haya. Huyu hana imani, hamuogopi Mola wake, hamjui Mola wake kabisa. Tabia gani ni hawa watu wa kuudhi watu kumuudhi Mola wao namna hii? Hii ni tabia gani watu? Ule mwana miskini meshukiwa, metoka na hasira, kanena ngoja niingie, kuna baa hapo mara moja. Meingia, meagizia shisha, kiagizia shisha lile, piga lile shisha, stress zazidi, kila akikumbuka kwa lile shisha, akalipiga na tiati, akaya mhudumu pale, excuse me, sorry, don't worry, usijali bwana, hakuna neno, pole saa, mimi ndio kawaida, by mistake sijui. Akanena subhanallah, nimekwenda nyumba ya Mungu kutolewa stress hutukana, mmekuya nyumba ya shetani kuvunda zitu hubembelezwa, sendi tena nyumba ya Mungu. Angalia, umeona imamu kutojua uslubi wa kufanya nini, kuamiliana na maamuma, amemfukuza mtu. Sema wenda nyumba ya shetani wapumbazwa baada ya kufanya kosa. No, don't worry, it's okay. Ametewa nyingine tena na apewa na tishu afute lile jasho. Huku msikitini imetolewa koromo. Subhanallah. Haya hutokea misikitini mwetu, mtu akakosea, hey, hapa ni msikitini bwana, tutaki mateso mateso. Wakati wa Mtume, msikiti wa Mtume, mbele ya Mtume, jamaa alikojoa, aliambiwa nini? Mwatena chor, fahali imepanda nguo. Si huyu wallahi, wakati wetu akaya mtu tu hapa akaeka kibakuli chur, atakuwa iye, manake atakula kichapo baba. We una adabu toka mtokako huko. La, Mtume aliwaambia mwateni, kisha akamwita, mwambia hii ni misikiti, ukitaka kukidhi haja nenda mahala fulani kwa uzuri. Kwa hiyo unapomuona mtu yafanya kosa ndani ya swala, jaribu kumrakibisha kwa ndia iliyokuwa mzuri, kwa ndia iliyokuwa njema, kwa ndia ambayo kwamba hutomuumiza hisia zake. Swala gani wewe yoswalio? Mmoja alikuwa akaswali raka moja tu, akimaliza ule jamaa akamwambia, he, wewe ufanya dhihaka toka utokako ukaja swali raka moja tu, Mungu hana haja nayo. Akamwambia Mungu kama wewe atakuwa hana haja nayo, mimi nimetoka huko kumjia yeye kisha nikatalie. Subutu.
Kama labda hana akili kama wewe. Si haba mimi ngame kuja nikaswali moja, wengine atakuingia hawaingia. Jamaa aliona haya, mwambia mkiwa Mungu hana akili kama wewe hapa, lakini mimi nitoka nitokako mpaka hapa, hata kama nataka moja atanikubalia kwa hiyo kwa moja. Unaona? Wengine simu mzuri bwana, mswali swala gani? Maana yake najua swala ni raka mbili mbili. Ah, santa bwana. Kumhukumia mtu tu swala gani hiyo swalio? Mungu hana haja nayo swala yako. La haula wala. He, taratibu. Kazi yako wewe kuhukumu. Kwa hiyo unapotia shaka kwa idadi ya rakaa, wewe angalia yakini yako ni ngapi uloswali. Ukitia shaka ni tatu ni nne ni tatu, mbili ni tatu mbili, mmoja mbili mmoja. Kisha ni sunna kabla ya salamu usujudu sijda sahau. Sasa umetia shaka, lakini kabla ya ile shaka, unajua ile shaka sangine hutukua muda ya kiasi kwamba wewe ukajeng kwa unajua masala ni hivi, mimi nimetia shaka ni tatu au ni nne, tumekwambia utaongeza raka moja kwa sababu hukujua wewe ni nne au ni tatu. Kwa hiyo ile ya nne wewe ulioiongeza umeiongeza kama kutoka shakani, lakini ni tatu, tatu ni nne, nne ya kutoka hapo kwa hapo ukapata yakini. Nikawa mimi nainuka kuswali raka nne, lakini siinuki kwamba ni kuondosha ile shaka. Shaka ishaondoka. Wajua wewe tunaokwambia usujudu sijda sahau ni yule ambaye kwamba uliswali ile raka ya nne ni kama kutoka shakani. Hukuswali raka nne kwamba wewe wajua waswali raka nne, wewe waswali raka nne kwamba watoka shakani katika hii swala ya kuswali raka nne. Ikiwa ile shaka iliondoka kabla ya kueleta kile kitendo, si sunna sujudu sijda sahau. Ikiwa ile shaka iliondoka baada ya kukileta kile kitendo, ni sunna sujudu sijda sahau. Hukumu ya sijda sahau. Sijda ya sahau ni sunna kwa imamu na kwa munfarid, lakini maamuma ni lazima imamu wake ikiwa atasujudu sijda sahau, ni lazima kwa maamuma asujudu. Sawa umejua sababu, sawa hukujua sababu, ila maamuma imamu ikiwa ile sababu ni ya kufitamana kama hiyo. Mimi imamu huswali, tumesema katika tashahudi badala ya kusoma tashahudi nikasoma Fatiha, tumesema ni sunna, ni sujudu sijda sawa, lakini kuna mtu amejua mimi nimesoma Fatiha. Sasa mimi nikisujudu sitawapa watu kazi, watu amfanya nini, amfanya nini? Ikiwa lile jambo mathalan tumesema katika sababu za kusujudu sijda sahau ni kuwata kunuti au tashahudi ya kwanza. Ukiata hii watu wote watakuwa wamefanya nini? Wamekuona, au sio? Lakini mimi nikiwa nime mahala mpaka kukaa tahiyatu nikakaa tahiyatu, lakini badala ya kusoma tahiyatu nikasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin attahiyatu, nimesoma japokuwa ni kidogo, ni sunna, ni sujudu sijda sahau. Lakini sasa mimi ni imamu, nikisujudu hawa maamuma watanifahamu vipi? Si sunna. Kwa kutunga kutoleta tashwishi au swala ya Ijumaa atana nayo sijda sahau. Sijda sahau ni sunna, lakini usilete gumzo kwa watu. Kunani hao, mbona nitupiga tena na sijda mbili? Swala imemkolea nini? Nasikia raha nini? Tumefahamu. Lakini umeata jambo, lile jambo liko transparent, liko wazi wazi. Tahiyatu ya kwanza umesahau kukaa, ukainuka, maamuma akakwambia subhanallah, ukakaa. Watu wakikuona umesujudu watajua ulisujudu kwa kosa fulani.
Lakini kosa lenyewe ulolifanya ni secret yako wewe mwenyewe, hakuna mwingine aliyo ijua, na wewe ni imamu, afadhali usisujudu kusudi kutoleta tashwishi kwa nani? Kwa maamuma. Lakini maamuma wengi huwata hiyo tahiyatu ya maimamu wengi huwata hiyo tahiyatu. Ukimuuliza, bwana, leo hukukaa tahiyatu na hukusujudu sijda sahau, kwambia hata hiyo sijda sahau ninasahau. Siku amesahau hayui kamwe kama ilikuwa atakiwa yeye asujudu sijida ya sahau. Sasa imamu au mtu yoswali peke yake ni sunna akifanya mambo kama haya asujudu sijda sahau. Ama maamuma, imamu ni sawa ile sahau wewe uliikuta. Mathalan, imamu ameata tahiyatu ya kwanza, lakini mimi ndo nimeingia msikitini, imamu atoka kwenye sijida ya pili, imamu Allahu akbar, imamu amesimama, ameata tahiyatu ya kwanza, maamuma subhanallah, imamu akaona nishasimama sitoka, maamuma nao wakasema, wewe umeona imamu ameacha tahiyatu, lakini wewe ushaingia kumfuata? Kwa hiyo lile kosa limefanyika, bado wewe hujaingia kwenye swala, ukafunga swala, imamu mwisho akasujudu, utasema imamu anasujudu, kuna kosa lilifanya, miatalikuwa sikuweko. Hata kama hukuweko, lazima ufanye nini? Wewe kwako wewe sijida sahau sasa ni lazima, si kwamba sijida sahau ni lazima, wewe kumfuata imamu ni lazima. Innama ju'ila al-imamu liyutamma, huyu imamu amewekwa lengo na makusudi ni kufuatwa, maadamu lile alifanyalo ni la sawa. Na wengi hapa kuna watu ifanya ni fikra zao. Imamu anaporukuu, imamu anaposoma sura ambayo ndani yake kuna ayatu sajida, akisujudu wasjud waqtarib, akisujudu maamuma ni lazima, ni lazima asujudu, maadamu ile sehemu kama ile ni sunna kusujudiwa. Ila akisoma mahala si sunna kusujudu, imamu hakujua. Mara mfano kama ile katika surati Qaf, fakharra raki'an wa anab, pale si sunna kusujudu sijdatu tilawa, imamu yeye hajui kama pale si sunna, akasujudu, msimfuate. Na lao tungejua kwamba imamu amesujudu na si sunna na imamu ajua, swala imebatilika, kwa sababu haifai kuongeza kitu ndani ya swala. Katika surati Qaf, fakharra raki'an wa anab, pale si sunna kusujudu, ile haimo katika sijidatu tilawa. Lakini zile sehemu 14 nyingine zote ni sunna, anaposoma imamu asujudu. Akisujudu imamu ni lazima kwa maamuma kusujudu, maadamu uko ndani yamfuata imamu. Ehe, imamu ameinuka kwenye tahiyatu, amekaa tahiyatu ya kwanza. Tuko imamu amekaa tahiyatu ya kwanza, lakini kukaa kwake imamu amewasababishia maamuma matatizo. Yatakiwa imamu akitoka kwenye sijda ya pili ataka kukaa asivute ile takbira, au sio? Kwa sababu ile space ni ndogo. Ameinuka kwenye takbira, Allahu akbar, watu watajua kwamba imamu amefanya nini, amekaa. Lakini imamu Allahu akbar, maamuma hawamtazami imamu, maamuma humsikiliza imamu. Maamuma wakaona imamu amefanya nini, amesimama. Sasa hawa maamuma wamesimama na imamu yuko amefanya nini? Amekaa. Tuko jamanini hapa? Tuko Amsaleh? Haya, imamu ameketi tashahudi, maamuma wamefanya nini? Wameinuka wakaata tashahudi. Sasa maamuma hapa wana Hali mbili, ikiwa wamesimama ni kwa kukosea, yani yeye imamu maamuma wamesimama, ile sauti walidhani kwamba hii ni sauti ni ya imamu kutuambia sisi simameni, kumbe imamu hakuambia simama, imamu ni sauti tu ya kusimama, mimi nimekaa. Tutamwambia hapa lazima maamuma afanye nini? Warudi. Lakini sikusimama ni faradhi, kukaa tahiyatu ni sunna. Hapa hatuangalii baina ya kusimama na kukaa, tuangalia kusimama ni faradhi na kumfuata imamu ni faradhi. Ila maamuma aliinuka haswa, hataki kuketi tahiyatu ya kwanza, hafai kurudi. Tumesema imamu kufuatwa ni lazima, imamu kufuatwa ni lazima, lakini yule imamu kuna mahala ambao haya yatakuya masala yenyewe tutakapokuelezea mubtilatu sala. Wa an la yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafa. Katika sharuti za kumfuata imamu hufai kumkhalifu katika sunna ambazo kwamba sunna kama hizo ni fahishatil mukhalafa, yani kumkhalifu inaleta picha mbaya. Kuna sehemu ukimkhalifu imamu ile picha inakuwa ni mbaya. Kwa mfano, imamu amekaa, wewe umesimama. Imamu amekaa, wewe umesimama. Au imamu amekaa, imamu amesimama, mathalan kama hiyo. Imamu ametoka kwenye tahiyatu, kwenye sijida ya pili ya rakaa ya pili, atakiwa afanye nini? Imamu muko hapa, imamu ametoka kwenye sijida ya rakaa ya pili, ilikuwa atakiwa afanye nini? Akae tahiyatu. Imamu akaketi ile kama akaketi kama ile jalsatul istiraha, Allahu akbar, kisha hoyo akainuka, keti tu kidogo, kisha akainuka. Kule kukaa kidogo ni kwa mali waambia maamuma kwamba mimi nakaa tahiyatu, lakini kumbe hakukaa, akafanya nini? Akainuka. Allahu akbar. Sisi tukaona imamu amefanya nini? Amekaa, lakini kumbe imamu amefanya nini? Ameinuka. Je, wewe maamuma wafaa kukaa? Mimi nitafaa kukaa ikiwa ule imamu aliwahi kukaa jalsatul istiraha, kwa sababu mimi sikuanzisha kikao ambacho hakukianzisha imamu. Imamu alianza kukaa kisha akainuka. Jalsatul istiraha nini? Jalsatul istiraha ni kikao, ni sunna ukae japokuwa ni sekandi moja katika kila kikao ambacho kwamba wewe hakuna tahiyatu. Mathalan, ukitoka kwenye sida ya pili ya rakaa ya kwanza watakiwa ufanye nini? Uinuke, si ndio? Lakini ni sunna ukae kidogo tu, ile kama sijui nani ataonesha hapa. Hebu waoneshe Mbaraka jalsatul istiraha. Angaliani hapa, hii ndio jalsatul istiraha. Hii raka ya kwanza jalsatul istiraha hupatikana kwenye raka ya kwanza au raka ya tatu ikiwa ni swala ya raka ya nne. Haya, muona huyu, hii ni sijida ya pili. Huyu sijida ya pili ya raka ya kwanza akitoka kwenye sijida atakainuke, lakini umeona? Umeona amefanya kama kukaa, hakuinuka. Rudi tena, angaliani uzuri, maangalie. Umeona amefanya kama kukaa kisha yuainuka. Hii ndio yaitwa jalsatul istiraha. Sasa akiiweka ile jalsatul istiraha ni huwa ni fupi, akianza we maliza. Si ameanza? Ameniruhusu mimi, sikujua kama atainuka. Hii ni raka ya pili, sikujua. Mimi najua kwenye jalsa kwenye sijida ya pili ya rakaa ya pili kuna kikao, sikujua kama imamu atainuka. Mimi nilijua imamu atakaa, kumbe imamu ameinuka. Kwa hiyo imamu amesimama, mimi nimekaa, si mmekhalifiana?
Lakini sikumkhalifu kwa ubaya, kwa sababu nimemkhalifu. Kukhalifu kwenyewe katika jambo alilianza yeye, mimi nikafanya nini? Nikalimaliza. Kinyume, mimi imamu nimekaa, wewe ukasimama kwa kusahau kama hivyo, mimi imamu nimesema Allahu akbar, kumbe nimekaa, wewe maamuma ukafanya nini? Lakini kuinuka kwako hukukusudia kuinuka, umeinuka kwa kuhisi mimi nimefanya nini? Nimesimama, kumbe mimi nimefanya nini? Nimekaa. Hapa ni lazima wewe maamuma ufanye nini? Urudi, sababu ni mukhalafa uliokuwa mbaya. Tumefahamu? Tumefahamu. Pengine swala ya asubuhi, wakati umekwisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.